Yo, wagwan my people, hope you are doing good. Bana, katika mitandao ya kijamii huko kuna videos za utupu ambazo zina trend hasa katika mtandao wa X, zamani kama Twitter. And of course hizi ni video ambazo zinamuonyesha jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Baltasar Ebang Engonga. Of course huyu ni raia kutokea nchi ya Equatorial Guinea and of course alikuwa ni president wa shirika la uchunguzi wa masuala mazima ya kifedha ambayo kwa kifupi inafahamika kama ANIF kutokea huko Equatorial Guinea. So kuna video ambazo zina trend zikimwonyesha ujamaa akiwa anafanya mapenzi na wanawake wengi wengi tofauti. Unaambiwa katika kompyuta yake zimepatikana video zaidi ya 300 zikimwonyesha akiwa anafanya mapenzi ama akiwa faraga na wanawake tofauti tofauti, yani kila video mwanamke mmoja. And of course wanawake hao ni watu ambao wana profile kubwa sana katika siasa katika nchi ya Equatorial Guinea. Na cha ajabu ni kwamba huyu jamaa mpaka kuna baadhi ya ndugu zake, kwa mfano kuna mke wa mdogo wake, lakini pia kuna binamu yake, lakini pia kuna dada wa rais wa nchi hiyo ya Equatorial Guinea, lakini pia na watu wengine wengi ambao wapo katika cycle ya government ama mzunguko wa serikali. Ushanifahamu vizuri, ndio kitu ambacho kimeweza ku take attention kwa kiasi kubwa kabisa. Na moja kati ya tukio ambalo linasikitisha ni miongoni mwa wanawake ambao wameonekana katika zile videos ameweza kujiua, and of course ni video ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii. So hayo yote yalipatikana baada ya jamaa kuingia kwenye kesi na ikabidi afanyiwe uchunguzi. Sasa katika kufanyiwa uchunguzi ndo issue nzima ya hizo video zake kuonekana ama kupatikana katika kompyuta yake kukiwa kuna vitu kama hivyo. So it's a trending story, lakini it's not good. Yeah. Rais kutokea nchini Guinea naye ameweza kutoa matamko yake na msimamo wake kama rais ama kiongozi wa taifa lile. Amesema wale wote ambao wamehusishwa katika zile videos wataweza kufukuzwa ama kusimamishwa kazi na uchunguzi wakati huo utakuwa ukiendelea. Lakini pia mchizi mwenyewe kupitia mitandao yake ya kijamii amedai kwamba ile sio yeye bali ni AI ndio imetengeneza, na ameitaka familia yake hasa mke wake stay strong. How? I don't know man. But huyu jamaa ni mtu ambaye ana historia ndefu kidogo katika serikali ya Guinea na ameanza kuwepo katika mchakato ama katika system ya serikali kutoka mwaka 1998 ambapo alikuwa kama waziri wa elimu ama Minister of Education katika nchi ya Equatorial Guinea, lakini pia 2013 alikuwa kama Minister of Planning and Economic Development, alikuwa ni waziri wa masuala ya maendeleo na mipango ya kiuchumi kutokea katika nchi ya Guinea. Lakini pia 2016 alikuwa kama Minister of External Relations and External Cooperation and Francophones, yani huyu ni waziri ambaye anadili na masuala mazima ya mahusiano ya nje, lakini pia uhusiano baina ya kimataifa pamoja na uhusiano miongoni mwa nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa, hizi Francophones. Lakini pia 2012 alikuwa kama Minister in charge of Sub-Region Integration, lakini pia 2016 alikuwa Minister of Science and Francophones. Lakini pia hapa anazungumzia waziri wa masuala mazima ya sayansi katika nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa. 2018 pia akawa ni Minister of State for Regional Integration, na 2023 akawa Director General of National Financial Investigation Agency. Au vipi bana? So aliingia katika masuala mazima ya fedha, ndo hapo mchongo wake mpaka akaja kuwa rais wa hilo shirika ambaye inahusika na uchunguzi wa masuala mazima ya kifedha. Baadaye amemkuta ya kumkuta. Of course mchizi alikuwa ameoa, ana mke mzuri tu by the way, lakini pia ana watoto kama 6, yeah, katika familia yake. Video ndo kama hizo zimeweza kuzagaa, video zaidi ya 300 zimeweza kuripotiwa, na hizo ni miongoni tu, zipo zaidi ya 300. I don't know, let us wait and see tuone kesi yake itaisha vipi bwana Engonga. In news update, it's your boy Gadwai, call me Hustler if you're there.